Ile sura ya 17. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 21. Nitasoma. Walipofika penye umati wa watu, walipofika kwenye umati wa watu. Samahani, nasoma Biblia ambayo ina Kiswahili kidogo cha kisasa, kwa hiyo twende tu sawa sawa. Wewe soma Biblia yako, kuna vitu vingine utaviona kule, nitavisema hapa kwenye Biblia yako. Walipofika penye umati wa watu, mtu mmoja akamjia Yesu na kupiga magoti mbele yake, akasema, Bwana, mhurumie mwanangu, yeye ana kifafa na anateseka sana. Hebu sema ana kifafa na anateseka sana. Hilo neno kifafa na anateseka sana lipigie mstari kama Biblia ni ya kwako. Mwanangu ana kifafa na anateseka sana, naomba umhurumie. Mara kwa mara huanguka kwenye moto au kwenye maji. Nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Hebu sema, nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakumponya. Huyu mama anawachonganisha wanafunzi wa Yesu na Yesu kwamba angalia, hawa ambao umewapa wakusaidie kazi wameshindwa kumsaidia mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo ambayo imekuwa kwenye zana na vichwa vya watu wengi, kwamba anapoona jambo lake limeshindikana, anahisi mchungaji hajaweza, anahisi mwinjilisti hajaweza, anahisi mtume hajaweza, anahisi huyu mwombaji, mwombeaji huyu hajaweza, hana upako. Neno rahisi wanalitumia leo hiyo, wanasema hana upako, acha nitafute mtu mwenye upako. Ishu sio upako, takuonyesha baadaye hapa. Ishu haikuwa upako, ishu haikuwa upako, ishu haikuwa upako. Biblia inasema nikamleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Mstari ule wa 17, Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Unaona, Yesu haendi kwenye malalamiko ya huyu bwana, yeye anaenda kwenye ishu nzima inaitwa imani. Anasema tatizo lenu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tatizo lenu ninyi ni imani, na anasema kizazi hiki nitakaa nacho mpaka lini? Nitachukulia nacho mpaka lini? Kwa nini hakina imani? Hakina imani, hakina imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia, naam, kusikia neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia, naam, kusikia neno la Kristo. Aha, kumbe imani huwa inakuja na nini kinaleta imani? Kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo unapokuwa mwepesi na si mvivu wa kusikia, kuna kitu una gain ndani yako, kuna kitu unapata ndani yako, kuna kitu kinaingia ndani yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hiyo kumbe unaposikia kuna roho inaingia, na ndio maana lazima uchuje cha kusikia, sio vyote vya kusikia, kwa sababu kwenye kusikia huwa unachukua vitu, kuna vitu vinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu siku moja alikuwa na wanafunzi wake, na wanafunzi wake wakawa wamekwazika kwa maneno ambayo alikuwa yanayatamka, pamoja na Mafarisayo na wote ambao walikuwa wanamfuata Yesu kuwasikiza mafundisho ya Yesu Kristo. Katika fundisho lake mojawapo ambalo lilileta makwazo kwa wanafunzi, lakini pia kwa Mafarisayo, lakini waliokuwa wanasikiliza neno lake, ni kwamba alikuwa anafundisha kwa habari ya mwili, kuula mwili wake, kuula mwili wake na kuinywa damu yake.
Jambo hilo likawauzi Wayahudi wengi. Kwa nini? Kwa nini anasema tule mwili wake na tunywe damu yake? Yeye ni nani mpaka tunywe damu yake? Hawakuwa wanamuelewa kwa namna ambavyo alikuwa anaelezea, lakini alikuwa anamaanisha kwa namna ya rohoni kwamba neno lake ndiyo mkate. Neno lake ndiyo mkate. Na ukikaa katika hilo neno maisha yako yanahuishwa, yanakuwa sawa. Kwa hiyo unaona Biblia inasema wakakwazika, na ndipo wakaanza kuondoka, wakaanza kumwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kundi kubwa ambalo lilikuwa limemfuata likaanza kuondoka, likaanza kujitenga naye. Kwa nini? Ameanza kuongelea mambo ya chakula, mambo ya kula mwili wake. Anataka kutulisha mwili wake, anataka kutupeleka wapi? Anataka kutufanya nini? Kwa hiyo wakaanza kuondoka. Biblia inasema wakabaki na wanafunzi wake tu 12. Akawageukia na wao akawauliza, je, na nyinyi mwataka kuniacha? Biblia inasema ndipo Petro akasema, Bwana, twende kwa nani? Maana kwako yako maneno ya uzima. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Ukigundua kwake yako maneno ya uzima, usitoke. Hata kama kuna changamoto zimetokea nyingi kiasi gani, lakini ukigundua liko neno la uzima, kuna uzima wangu, kuna mkate wangu, kuna afya yangu, kuna kesho yangu katika maneno yake, usiondoke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na hicho ndicho kinanitia nguvu kuto kumwacha Yesu, pamoja na changamoto zote, pamoja na vita zote, lakini simwachi Yesu wala sirudi nyuma kwa jina la Yesu. Hata kama dunia nzima ingesema kuanzia leo hakuna wokovu, yani kila mtu aishi kivyake vyake tu, mimi bado nitaendelea kuokoka kwa jina la Yesu. Nitaendelea kumuitia Yesu kwa jina la Yesu, maana nimeona njia alizonipitisha na makubwa aliyonitendea mpaka hapa nimefika, na ushuhuda unaoishi. Na hata pia vile vile na wewe naamini kabisa mpaka pale ulipofika ni ushuhuda unaotembea kwa makubwa aliyokufanyia Bwana. Nataka nikupe neno hili, usimwache Yesu, maana anayo maneno ya uzima kwa jina la Yesu. Na leo liko neno la uzima ambalo litaifanya roho yako, mtu wako wa ndani, awe strong na awe imara kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, neno hilo liwe thabiti katika maisha yangu tangu sasa na hata milele. Hebu sema amen. Unaona, imani huwa inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo shida ya kwanza Yesu anaizungumza hapa kwa huyu bwana ambaye alikuwa na mwanaye na akadai kwamba amemleta kwa wanafunzi wake na hawakuweza kumsaidia, ni kwamba tatizo la kwanza, upungufu wa imani. Hebu sema upungufu wa imani. Hebu sema upungufu wa imani. Kama una kitabu unaweza kuandika hilo neno upungufu wa imani, tutaifanyia kazi baadaye. Upungufu wa imani, upungufu wa imani. Ule mstari wa 18, Yesu ule mstari wa 17 nirudie. Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mleteni huyu hapa kwangu. Mleteni huyu hapa kwangu. Mstari wa 18, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile ile. Hebu sema, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Aha, kijana alikuwa na mapepo. Kumbuka nikuambia, andika hilo neno, ana kifafa na kufanyeje? Na anateseka, anasumbuka. Kumbe kilichokuwa kinamfanya anateseka, anasumbuka ni mapepo. Hebu sema mapepo. Muulize mwenzako, unateseka na nini? Unasumbuka na nini? Mwambie mapepo. Mapepo. Mapepo yaweza kumfanya mtu asumbuke. Mapepo yaweza kumfanya mtu akose raha.
Unajikuta huna raha tu muda wote, eh? Hata kama watu wamekuimbia nyimbo zote, wakakuimbia mapambio yote, huna raha tu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu hata kama akifika eneo lina raha, akafika eneo kabisa ambalo Mungu anaabudiwa, hana raha. Yaani hata kama ungemwambia habari za sasa hizi, yani hana raha. Kwa nini? Ana mapepo. Kuna mapepo anamfanya akose raha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila pepo anayenifanya nikose raha, ninamwapisha atoke kwa jina la Yesu. Sema kila pepo anayenifanya nikose amani, toka kwa jina la Yesu. Sema kila pepo unayenifanya nachukiwa na watu, toka kwa jina la Yesu. Sema kila pepo unayefanya nakosa kazi, toka kwa jina la Yesu. Sema kila pepo unayeharibu mambo yangu, toka kwa jina la Yesu. Niachie leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo lazima ujifunze kwenye maisha yako kutamka vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao walikuwepo katikati ya wiki, siku ya Alhamisi tulijifunza ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matamko, kwamba lazima utoe matamko, kwamba usione hali yoyote ukaiona tu ni ya kawaida. Maisha ya mtu ya mwilini yanaweza kuamuliwa rohoni, kwamba rohoni unaweza kukaa grupu la watu, kundi la watu wakaamuru maisha yako ya mwilini yaweje, kwamba hali yako ya mwilini iweje, kuanzia uchumi wako, afya yako, mahusiano yako yaweje. Kuna mahala yameamriwa, na wewe ukitaka kupata matokeo unayoyatarajia lazima na wewe ukafanya mageuzi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaingia kwenye ulimwengu wa siri. Tutaingia kwenye ulimwengu wa siri, alafu tutaachilia matamko, matamko ya kufa mtu. Yaani itakuwa ni wiki ya matamko, mpaka mtu akiyasikiliza hayo matamko anakimbia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu anauliza hawa wanatamka hivi kwa ajili ya nini? Tunatamka kwa sababu kuna matamko kwenye ulimwengu wa roho ndiyo yameturemea. Vile ulivyo, kuna matamko mtu alishakutamkia kabisa kwamba hutazaa. Hauzai kwa sababu kuna tamko limetamkwa hutazaa. Haufanikiwi kwa sababu kuna tamko limetamkwa hutafanikiwa. Hauendi kwenye biashara yako au kwenye kazi yako kwa sababu kuna tamko limeshatamkwa. Tunakwenda kuyakusanya matamko yote na tunayakanyaga kwa jina la Yesu, na tunaachilia matamko mapya. Wa kuinuka atainuka, wa kufanikiwa atafanikiwa, wa kuishi ataishi, wa kutenda kazi aliyokusudiwa atende atatenda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unaona, kumbe ishu kulikuwa kuna mapepo ndani ya huyu kijana. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Kumbuka Yesu amegusia swala la imani, akasema shida ni imani, ndiyo ambayo haipo ya kutosha ya kupambana na aina ya tatizo hili, aina ya kifungo hichi, aina ya shida hii. Anasema tatizo ni imani. Tunaona wanafunzi baada ya kuwa Yesu ametenda lile jambo, wakasema hapana, lazima tujifunze kwa huyu mtu. Kuna kitu cha kujifunza kwa Yesu. Kwa nini Yesu amemkemea tu pepo alafu ametoka? Inawezekana wanafunzi walikuwa wanakemea, wanakemea kifafa. Walikuwa wanaombea kifafa, wanaomba kifafa kitoke, apone kifafa. Lakini kumbe shida ilikuwa sio kifafa. Kifafa yalikuwa ni matokeo. Kifafa ilikuwa ni udhihirisho wa kile ambacho rohoni kimeshatendeka tayari. Maana kwenye ulimwengu wa roho yuko pepo ambaye huyu pepo ameleta kifafa, huyu pepo ameleta shida ya ndoa, huyu pepo ameleta kukosa kazi, huyu pepo ameleta kufukuzwa kazini au kukosa kibali. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho usiposhinda, kwenye ulimwengu wa mwili huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ili umtoe sasa huyo pepo, kuna kitu kinachoitwa imani.
Imani ni kama mawe ya mizani. Tuko sawa sawa? Naweza kusema imani ni kama mizani au kama mawe ya mizani, kwamba mawe ya mizani kuna robo, kuna nusu, kuna kilo 1, kuna kilo 2, kuna kilo 5, kuna kilo 10, mpaka kilo 1000, mpaka kilo 100 na kuendelea huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu, ule mstari wa 21, sasa Yesu anatoa suluhisho kwamba sasa hii imani unaipateje? Kwa sababu problem sio kwamba hujaokoka, problem sio kwamba huendi kanisani, problem sio kwamba hutoi zaka au hutoi sadaka. Tatizo hapa ni imani. Tatizo hapa ni imani ndiyo imekosekana kumtoa huyu pepo aliyesababisha kifafa kwa mtoto. Maana yake haina maana kwamba wanafunzi walikuwa hawana imani. Kuna mahala Yesu anafuatwa na wanafunzi wanamwambia, Mwalimu, tuongezee sisi imani. Maana yake wanayo imani, wanayo imani. Na ndio maana kila mtu aliyeokoka anayo imani ndani yake. Utasoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 17. Utaona na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika kitu kufisha hakitawazuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake tayari hawa watu wana imani. Kile kitendo cha kumwamini Yesu nacho pia ni imani. Unaposema umemwamini Yesu, umempokea Yesu, ni imani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9, anasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9, anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaona, kumbe kitendo cha mtu kuokoka ni imani tayari, na kuna imani imeshazaliwa ndani ya huyo mtu, lakini imani hii sasa inatakiwa iendelezwe, inatakiwa ikue, inatakiwa iongezeke. Ndiyo maana nimekuonyesha kwamba chochote kinachozaliwa kinatakiwa kikue, kinatakiwa kikue na kiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye kitabu cha Luka. Ninaomba ufungue pamoja nami kitabu cha Luka ile sura ya kwanza. Kitabu cha Luka ile sura ya kwanza. Kitabu cha Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 80. Kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hebu sema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Sema, yule mtoto akakua. Kila kinachokuwa huwa kinaongezeka. Ndiyo formula. Ukiona huongezeki ujue hukui. Ina maana ukuaji wako umesimama. Tuko sawa sawa? Na kuna Wakristo wengi leo hii waamini, waliomwamini Kristo hawakui. Ukuaji wao umesimama. Maana yake kipo kilichozuia ukuaji. Biblia inasema lizuio lipo hata litakapoondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna utando wa kiroho. Shetani ana uwezo wa kumwangalia Samsoni, akajua Samsoni baada ya miaka 5 hatakuwa Samsoni huyu wa leo. Sasa tufanyeje ili kwamba Samsoni huyu wa leo aendelee kuwa hata baada ya miaka 5. Wanaanza kazi ya kuzuia asikue. Cha kwanza watakachofanya, watamfanya awe mvivu katika kusoma neno la Mungu. Unamwona mtu alikuwa tu mvivu kusoma neno la Mungu, lakini ukimwambia asome gazeti la Sani, anasoma mpaka linaisha, anaagiza jingine. Lakini ukimwambia soma neno la Mungu, atakwambia unajua, nikisoma neno la Mungu nasikia vichomi. Kuna vichomi huwa navisikiaga kila nikisoma neno la Mungu. Yaani huwa nikichukua Biblia nisome, kuna kausingizi fulani hivi kanakuja na utaratibu wake mzuri kabisa, kama vile nabembelezwa, alafu najikuta tu nimeshalala, nimelala saa ngapi sijui, na amka Biblia iko kule na mimi niko kule, na nauliza watoto, hivi nilikuwa nafanya nini hapo? Anasema mama, ulikuwa unasoma Biblia. Maana yake ni nini? Tayari kuna watu wamesha zoom miaka 5 ijayo utakuwa nani? Kwa hiyo wanasema huyu tukimwacha akiwa nani ni hatari kwa ufalme wetu, ni hatari kwenye maisha yetu. Cha kufanya tuanze kuvuruga ule uwezo wake wa kukua, kwa sababu ili akaongezeke lazima akue. Ndio pale mtu sasa anajikuta muda wa kuomba anapiga miayo mtindo mzima. Yaani ikiwa ishu ya kuomba tu ataanza miayo tu, na au muda wa kuomba utamuona anatoka toka nje sana, mara aende kujisaidia, mara aende kusikiliza simu, mara aende nje. Unajiuliza, huu ni wakati wa kuomba mwenzetu, tumaini lako ni lipi? Wakati sisi tumaini letu ni kumuomba huyu Bwana aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwenzetu, wewe unapewa pewaje? Mbona wakati wa kuomba uko bize, mara sokoni, mara umeenda nje, mara umetoka kidogo, lakini wenzako wametulia mbele za Bwana, wanaumimina moyo mbele za Bwana, kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo wanaweza kupata msaada wao. Tuambie mwenzetu, msaada wako watoka wapi? Ile Daudi anasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ina maana msaada wa mwanadamu haupo wizara ya mambo ya ndani, haupo kwenye kampuni yoyote unayofanyia kazi, lakini kuna msaada unapatikana kwa Mungu peke yake. Laiti kama msaada wa wanadamu ungekuwa unapatikana kwenye taasisi kadha wa kadha, basi Danieli angegwaya, kwa sababu Danieli katika mambo ya utawala wake mfalme aliazimu kumfanya kuwa mkubwa, na Biblia inasema watu wakamuonea wivu. Ulimwengu ni ulimwengu wa kuoneana wivu. Kuna mtu anasema hivi, mimi wananionea wivu kwani nina nini? Wewe hujui. Wewe unahisi nyumba, unahisi magari. Watu hawakuonea wivu kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya magari. Ukimwona mtu anakuonea wivu kwa sababu ya nyumba au magari, huyo achana naye, endelea na shughuli zako, kwa sababu huyo hajui nini ambacho anakifanya. Lakini kuna mtu ambaye, ogopa, huna chochote, wewe ni wa kawaida, maisha yako ni ya level ya chini, ni mtu ambaye hata kula yako ni ya shida, lakini kuna mtu ana akili zake, ana uwezo wake, ameshakuwa amefika mahala fulani, halafu anaanza kukuonea wivu. Hapo lazima uangalie kwa namna ya jicho la rohoni. Haoni wivu kwa sababu ya magari, haoni wivu kwa sababu ya wigi ulilovaa, haoni wivu kwa sababu ya kiatu kipya ulichovaa, haoni wivu kwa sababu umesoma. Anaona wivu kwa sababu akikuchungulia rohoni anakuona, lakini si sasa, anakutamani lakini si sasa hivi. Maana kuna kitu anakiona ndani yako, anasema huyu baada ya miaka 5 huyu baada ya miaka 10 huyu baada ya miaka 20 huyu atakuwa mtu wa namna fulani. Anikwambia hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ninapenda kwenye ulimwengu wa rohoni, ninakaa katikati ya yeye anayekuonea wivu na wewe, kwa jina la Yesu. Namwachilia Roho Mtakatifu akutetee kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo msaada wetu peke yake u katika Bwana. Tunamuona Danieli anaonewa wivu na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Wana cheo kama alicho nacho yeye, wameajiriwa kampuni kama ambayo ameajiriwa yeye, lakini Danieli kuna mahala ambapo anawapendeza watu. Maana yake alikuwa na msingi Juu ya Mungu wake. Alikuwa na vision kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya kazi yake. Na kwa namna hiyo akaona kwa sababu hiyo huyu lazima tumtengenezee zengwe. Wakatengeneza, wakaunda kamati. Hebu sema wakaunda kamati. Kamati ya dharura. Yaani ikaundwa kamati chapchap. Wakakaa kikao. Wakasema tutafute sababu ya kumshtaki Danieli. Wakaangalia kwenye mambo ya kazi yake, hawakuona. Wakarudi kwenye kikao, jamani, umepata? Sijapata. Una faili yote ambayo umelipata? Sijapata. Wakasema sikilizeni, mmoja akatoa wazo akasema hatuwezi kumpata Danieli kabisa kama tusipoangalia kwenye mambo ya Mungu wake, kwenye mambo ya rohoni. Huku ndiko anakogeni nguvu, kwenye kwenda kanisani, huku ndio anakogeni nguvu, kwenye kutoa zaka na sadaka, huku ndiko nguvu yake na jeuri yake inapatikana. Wakasema tuingie kule, tufanyeje sasa? Wakasema sheria ya Mungu wake hautakiwi kuabudu kingine kisicho Jehova. Tuharibu ushirika wake na Mungu kwanza kwa kuabudu miungu. Biblia inasema ikimbieni sanamu. Kuna vitu viwili Mungu amesema kimbieni, uzinzi na ibada ya sanamu. Chochote kinachochukua sehemu ya Mungu ni sanamu. Watu wengi huwa wanafikiri sanamu mpaka ulikuta limewekwa pale. Panaweza kuwa hapajawekwa sanamu, lakini mtu mahali hapo ndio anapewa utukufu mkubwa kuliko Yesu. Tuko sawa sawa? Ogopa mahali unakwenda unaingia, watu wanampa utukufu mkubwa kiongozi wa sinagogi ndiye ambaye anaonekana kama Mungu. Sikiliza, malaika wenyewe wanambeba Mungu, lakini wanapotokea kwa wanadamu, wanadamu huwa wanashawishika, wanachachawa, yani wanapagawa. Kuna vibe fulani inatoka ndani yao, wanaanza kuabudu malaika. Malaika huwa wana kawaida ya kusema, sikiliza, mimi ni mjoli wako. Haleluya. Mimi ni mjoli wako. Mimi hupaswi kuniabudu kwa sababu ni mjoli wako, lakini yuko Jehova wa kuabudiwa. Na ndio maana hapa hakuna mwanadamu wa kuabudiwa hapa. Yupo Jehova, yuko Bwana wa miungu yote, yuko Mungu wa miungu yote, ndiye wa kuabudiwa peke yake. Wote heshima tutampa yeye, kuanzia mchungaji, kiongozi, mzee wa kanisa, shemasi na watu wote, utukufu na heshima kwa nani? Si useme vizuri. Kwani wewe una shida gani na Yesu? Au unamuonea wivu? Oh, sasa mbona mchungaji unaongea hivyo? Ina maana tukudharau? No. Sina maana hiyo. Nina maana nyingine kwamba kuna mfalme uzima, ndiye tumaini letu, ndiyo tegemeo letu. Maana yake yeye, pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Hata kukaa ni yeye. Mtu asikwambie unajua umekaa hapo kwa ajili yangu. Wewe ni nani? Hapa tumekaa kwa ajili ya Yesu. Kama hakuna Yesu hapa tunaondoka. Tunaenda biashara nyingine. Ndio maana ukiona kwa mfano kuna kikao cha SACCOS, kwa nini wanakaa? Kwa sababu kuna hela. Ngoja hela zisiwepo uone kama kuna kikao cha SACCOS. Chochote, hakuna mtu anakaa sehemu bila sababu. Lazima iwepo faida. Wewe unakaaje huna faida? Hivi unafikiri wanafunzi wa Yesu si wangemwacha Yesu? Lakini wakakaa wakaanza kuchanga karata zao. Wakawaza, ni kweli jamaa ameongea maneno mazito kweli, lakini jamaa ana maneno ya uzima. Ni kweli jamaa ameongea vitu ambavyo vimewachanganya watu wengi na mpaka wameanza kuondoka wananuunika, lakini jamaa ana maneno ya uzima. Wakasema kwako hatuondoki kwa sababu kuna maneno ya uzima. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu nikatishe hiyo story kwa sababu nikienda kule nitapotelea huko. Acha nirudi huko kwenye somo langu. Sema kufunga ni nini? Tumeona kwenye kitabu cha Luka cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Nataka tusome mstari wa 21. Tumeona issue iliyokuwepo wakashindwa kupata suluhisho la tatizo la kijana huyu ilikuwa ni ukosefu wa imani. Ilikuwa ni upungufu wa imani. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Anasema hivi: lakini namna hii, Nianze ule mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu sema, hakutakuweko na neno lisilowezekana kwenu. Aha, kumbe imani ukiwa nayo kwa kiwango kilichojaa, hakuna lolote lisilowezekana kwako. Ina maana kama kuna changamoto, kuna mambo kwako ya hayawezekani, shida ni imani. Tuko sawa sawa? Shida ni imani. Shida sio kanisa, shida sio mchungaji, shida sio mama muombaji. Shida au tatizo ni imani. Hebu sema imani. Hebu sema imani. Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hebu sema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini kusali? Neno kusali maana yake kuomba, lakini na kufunga. It means kwamba kuna vitu vinavyochochea ile chachu ya imani iongezeke au ikue. Ni kufunga na kuomba, au ni kusali na kufunga. Maisha ya mtu yaliyojaa kusali, kuomba, yani muombaji. Mtu yoyote aliye muombaji, imani ndani yake huwa inakuwa. Kile kitendo cha kuwa unaomba, yani unaomba, kinafanya imani yako ikue. Kitendo cha kufanya ushindwe kuomba kunafanya imani yako istop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani huwa inakuwa kwa sababu imani huwa inazaliwa. Imani chanzo chake ni kusikia, ina maana ina chanzo, na chochote chenye chanzo huwa kinakuwa. Sasa ili imani yako ikue, ili lisiwepo lisilowezekana kwako, lazima cha kwanza usali. Cha kwanza lazima usali. Cha kwanza lazima usali, lazima uombe, lazima uombe. Maana yake ukipata chance ya kuomba, omba kana kwamba hutaomba tena. Ukipata nafasi ya kuomba, maana yake omba kana kwamba dunia ndio inaisha leo. Na ndio maana Danieli kilichomuokoa na hila ya wale jamaa wake ilikuwa ni kuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10, alipokwisha kujua kwamba ile amri imeshatiwa muhuri na imeshatangazwa, na akaamua kufunga, akaamua kufungua milango na madirisha kuelekea Yerusalemu. Akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni, kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Maana yake toka mwanzo alikuwa mwombaji. Tunaanza kuona kumbe siri ya Danieli kushinda ni kuomba. Wakati Danieli na wenzake walikuwa kwenye hatari ya kuuawa kwa sababu ya ndoto ya Nebukadneza aliyeiota na akaisahau, na anahitaji apewe tafasiri, lakini ndoto yenyewe hana, alishaisahau. Alitangaza kwa hasira kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli, wakiwemo Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema ndipo Danieli alipopata taarifa, akaenda akawaita ndugu zake watatu, Danieli, Meshaki, Abednego na Mishaeli. Biblia inasema wakaomba rehema kwa Bwana, wakaanza kuomba kwa ajili ya ndoto aliyoota mfalme, Mungu atoe rehema zake. Na maandiko yanasema kwenye kuomba kwao Mungu akaileta ile ndoto vile vile ilivyo kwa Danieli. Danieli akaiota ile ndoto na tafasiri yake, na ndipo alipotoka sasa akaenda kwa mfalme Nebukadneza, akamwambia, nimekuja uishi milele mfalme, ile ndoto yako ninayo mkononi na tafasiri yake ninayo. Kumbe kila anayeomba ana tafasiri ya maisha yake ya kesho, ana tafasiri ya kesho yake. Mtu asiomba tafasiri ya kesho huna.
Na ndio maana kuomba kwa Mkristo mwamini aliyeokoka ni ishu sio ya kitoto. Na ndio maana ukiomba unasinzia, ukiomba kuna mawazo yanakuja, ukiomba mara usikie si mguu unawasha, mara usikie si njaa, yani unasikia kuna vitu fulani vinakutoa kwenye mudi, yani ili tu ushindwe kuomba au uombe maombi ambayo yako chini ya kiwango. Sema nafunga bahari, sema nafunga nchi, sema nafunga anga, yeyote anayetokea baharini au katika nchi au katika anga kuja kupambana mimi ili nisiombe. Sema na kuzuia kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kila kiumbe wa aina yoyote aliyevaa sura yoyote, umbo lolote, na anatokea ama katika nchi ama katika bahari ama katika anga kuja kufanya vita nami, sema na kuzuia, sema na kuzuia, maana imeandikwa, lolote nitakalolifunga duniani litafungwa na hata mbinguni. Sema na kufunga kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninakufunga. Ninapokuongoza maombi hayo nina maana yangu. Kwa hiyo usikae kae na kufunga, na kufunga, na kufunga. Watakiwa kabisa utoe ndani. Yaani kuna kitu kenye hasira ndani kwamba nimechoka kuishi maisha yale yale miaka yote. Lazima ile kamba iniachie, lazima ule mnyororo uniachie, lazima kile kifungo kiniachie, maana kuna mahala nasubiriwa, kuna mahala watu wanakusubiri, kuna watu wanasikiliza unatokea lini wewe. Kuna watu wako mahali, sikiliza, kila anayejua ameumbwa duniani kwa kusudi. Maana yake amini, kuna watu wanasubiri kitu kutoka kwako. Kuna maelfu, kuna mamia, kuna makumi elfu wanasubiri utamke kitu. Yaani kuna watu wana njaa, wana njaa sio njaa ya mkate wa Bakhresa, wana njaa sio njaa ya kitumbua cha mantilie, wana njaa ya kuyasikia maneno ya uzima. Ulimwengu umekosa neno lenye nguvu, ulimwengu umekosa neno lenye msaada, ulimwengu umekosa neno lenye uhai, ulimwengu umekosa. Leo hii kanisa limelishwa matapia mlo, limelishwa matango mwitu, limelishwa vitu vya ajabu ajabu. Ukienda kona hii wanaongelea mafuta ya mzaituni, ukienda kona hii wanaongelea maji ya baraka, ukirudi huku wanaongelea si viatu si vifanyeje, ukienda huku wanaongelea chupi ya upako. Na nikwambia dunia imeshachoka, haihitaji chupi ya upako wala kofia ya upako wala mafuta ya upako. Wanahitaji neno ambalo ni uzima, wanahitaji neno ambalo ni uhai, wanahitaji neno ambalo ni afya. Na leo pokea hilo neno kwa jina la Yesu. Pokea hilo neno, pokea hilo neno. Dunia ina kiu, haina kiu ya maji, ina kweli, ina kiu ya kweli. Yaani kuna kweli imefichwa, kuna kweli haionekani. Leo nasema inuka, inuka e shujaa, inuka e mteule wa Bwana, inuka e kiumbe uliyetumwa na Bwana kwa ajili ya saa ya mwisho, uliye na sauti ya Bwana. Kuna watu mko hapa, Mungu ameweka sauti yake ndani yako. Narudia tena, hujanielewa. Kuna watu mko hapa, Mungu ameweka sauti yake. Watakao kusikiliza sauti yako wamemsikia Bwana. Sikiliza, niliweza kusema haya maneno leo, nimekuja kivingine, sio yule uliyemzoea. Kuna watu mko hapa, macho yangu yalielekezwa mahali, nikaona watu duniani, kila mmoja amepewa position yake. Kuna wengine ni waratibu wa kazi za kimbingu duniani. Yaani kuna watu wanakula mkate kama unavyokula wewe, wanakula dagaa, maharage kama unavyokula wewe, lakini waratibu, yani ni waratibu wa kazi za mbinguni duniani, ni waratibu. Maanake mbingu imewatuma kuratibu, kuhakikisha duniani kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda vizuri. Na ndio maana unapoona Kuna mateso, kuna dhiki, kuna vita, mambo hayaeleweki, kuna vurugu vurugu. Maana yake ulimwengu wa giza wa shetani umeshaanza kuona kuna mbegu, kuna mtu yule lazima tumtie kashikashi. Nasema mabaya hayatakupata wewe, nasema mabaya hayajaipata familia yako, nasema mabaya hayajaipata ndoa yako, nasema mabaya yoyote, kama ambavyo Mungu alimwokoa Danieli na mabaya ya rafiki zake, ya ndugu zake. Ni maombi yangu kwenye hii madhabahu, ninatamka kwamba mabaya yasikupate wewe, mabaya yao, mauti yao, laana zao, mateso yao, dhiki yao isikupate wewe. Na mtu mmoja asimame aseme, kwangu haitatokea aibu, kwangu haitatokea shida, kwangu haitatokea mashutumu. Sema kwangu nitakuwa salama na kuwekea alama kwa jina la Yesu ya kupita mautini na kuingia uzimani kwa jina la Yesu. Navusha watu wa Bwana, navusha wafanyabiashara, navusha wasomi, navusha madokta, navusha wanasiasa, navusha wabunge, navusha watu wote ambao wanakwenda kwenye makusudi yao, waliofika kwenye kikomo wakashindwa kuvuka. Maandiko yanasema waziwazi, ndipo Joshua akainuliwa na Bwana katika saa yake, na akaambiwa na Bwana awavushe mto Yordani. Akakusanya makuhani ili wakanyage bahari ya Shamu, wakanyage ziwa mto Yordani, na wakakanyaga wakaanza kuvuka, naye anafanya kuvusha kama Danieli alipovuka, kama Musa alipovuka, kama Joshua alipovuka, na mimi nakuvusha kwa jina la Yesu. Twende ng'ambo, twende ng'ambo ya baraka, twende ng'ambo ya miujiza isiyo ya kawaida, twende ng'ambo ya baraka zetu, twende ng'ambo ya ushindi wetu, twende ng'ambo ya amani yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Rapo hata hate robo shata rama materia mama herabo shata peria mashoto rama kapa. Katika jina la Yesu. Kaa kidogo, kaa kidogo wakati namalizia ujumbe wangu, kaa kidogo wakati namalizia ujumbe wangu. Naomba ukae kidogo wakati nakwenda kumalizia ujumbe wangu. Tunaona kwamba maombi, kuna mambo hayatatoka, hayatawezekana, ila kwa anayesali na anayefunga. Hakusema Petro, hakusema Luka, ni maneno aliyoyasema Yesu wakati mitume wake 12 wamemfuata faragani. Haleluya! Kumbe kama kuna mambo yameshindikana, usitafute mtu ili uanze kuzungumza naye. Nenda faragani, utamkuta Yesu, na Yesu ukimkuta atakupa suluhisho, atakupa jibu la shida ulionayo. Kuna watu ulipokosa ukashindwa, ulienda kutafuta vitu vingine vya ajabu. Nikawasikia watu mahali, nafikiri hawa watu kuna vitu hawavioni vinaenda sawa sawa, wakasema sioni kabisa mambo yanaenda vizuri hapa, cha kufanya hapa ni kwenda kuloga tu, niloge ili mambo yaendelee vizuri. Kuna watu wamechoka. Niliposikia hayo maneno nikamwambia Mungu, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili, ole wangu mimi nisipoachilia ule uwezo ambao umeweka ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamefika mahala wamechoka, wanaamua kumwacha Yesu, wanaamua kumwacha Mungu, wanaenda kwa sangoma. Sikiliza, hakuna mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu anapenda, mambo hayaendi, na anaona hakuna namna nyingine, kwa sababu amejaribu, ameenda, amezunguka, amehubiriwa, amefundishwa na amenyweshwa mafuta. Hapo ana dozi kwenye pochi yake, ana dozi. Kuna watu kwenye mapochi zao, kwenye pochi zao kuna jiwe la mto Yordan liko ndani ya pochi, udongo sijui wa wapi uko ndani ya pochi. Umekuwa mganga wa kienyeji mwenzetu. Washirikina hutumwa na waganga wao wakaleta udongo wa makaburini, na wewe umekuwa hivyo tena, na unasema unalicha jina la Bwana. Kuna watu kwenye chupa zao wana mafuta ya kila aina, Lakini amekwama yote, hayafanyi kazi. Biblia inasema uliangalia neno langu, sio mafuta yatimize. Mafuta Mungu hawezi kutimiza, chumvi Mungu hawezi kutimiza, maji ya upako Mungu hawezi kutimiza. Analiangalia neno lake. Mnasoma Biblia gani nyinyi? Na wewe unasomea Biblia hiyo, hujawahi kuuliza ni Biblia gani hii ambayo inasema hivi, wakati Biblia nyingine inasema hivi. Lakini watu wamechoka, anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Vitu vimefeli. Akasema watu wanahitaji kujifunza, na ndiyo maana badilisha mfumo, tafuta sasa kujifunza. Wanafunzi walienda faragha. Faragha ni mahala pa kujitenga, ni mahala pa peke yako, ni mahala ambapo unakuwa na secret issues, ni mahala penye secret issues. Unaamua kuongea, unaamua kuacha kuongea na watu wana mzengo, unaamua kuingia chumbani kwako, unafunga milango yako, unafunga madirisha yako, unaanza kuongea na Mungu. Mnakuwa na kikao na Mungu kwa sababu yeye ndiye anajua. Sikiliza, bosi wako hata kama alikuwa anakupenda kiasi gani, hajui kesho yako itakuwaje na italeta nini, lakini kuna aliyekumba, anajua A to Z yako, anajua mwanzo na siku zako, anajua utakapoishia, anajua nini ambayo itakuja kesho, anajua adui zako wakoje. Huyo ndio ukaa naye na kikao, maana yeye anayo majibu. Na ndiyo maana maneno ya wenye hekima na waganga wakamwambia Nebukadneza, hili jambo ambalo umelitaka kwetu haijawahi kutokea mahala popote, na hakuna mfalme wala liwali ambaye ametaka neno hili isipokuwa neno lako hili ambalo wewe unataka tulipatie ufumbuzi, isipokuwa kwa mtu mmoja tu, Mungu aseme kikao na wanadamu ndio ana majibu. Na nikwambie kuna Mungu ambaye hana kikao na wanadamu. Namleta mchana wa leo, huyu ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu asiyeshindwa, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajakuacha wala hatakuacha hata kupungukia. Ukienda tabuni anaenda na wewe, maana anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, kwenye moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza wewe, kwa jina la Yesu. Huyo ndiye anahubiri habari zake, ndio nakuletea habari zake, ndio nimetumwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu mko hapa, Mungu ameweka sauti yake ndani yako. Sauti yako wakiisikia wamemsikia Mungu. Na ndio maana vita yako imekuwa kubwa, kwa sababu wanajua sauti yako sio yako, ni ya Mungu, ni sauti ya Yesu ameweka ndani yako. Ila wewe hujui, wewe hutambui, lakini mbingu inajua kwamba sauti ya Mungu iko ndani ya fulani. Na kuna namna watu wameibana sauti yako isitoke, ili watu wasisikie maarifa ya kutoka kwa Bwana. Hebu sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa kufunga ni nini? Tumeona kwamba kumbe ili imani yako iongezeke, ikue, ili imani yako ikue na kuongezeka, cha kwanza ni kusali, cha pili ni kufunga. Sikatai kama huombi, najua unaomba, lakini Biblia inasema hivi, hamnavyo kwa sababu hamuombi. Kuna watu wanasema tunaomba. Swali linakuja, Yakobo anaendelea sema mwaomba vibaya. Hilo ndio andiko. Sentensi nyingine, andiko neno jingine anasema mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna mitego mingapi hapa? Kuna vikwazo vitatu. Cha kwanza huombe, cha pili vibaya, cha tatu utumie kwa tamaa zako. Yaani kuna maombi mtu anaomba yanayosukumwa na tamaa. Unapoomba lazima uweke mambo bayana, vinginevyo utapoteza muda wako. Nilishawahi kusikia watu wanasema mimi sifungi tena, hata kama angetangaza mfungo, mimi sifungi.
Ukimuuliza anasema nimefunga sana, sijapata chochote, sifungi. Ndio wale ambao wanaweza kuweka question mark. Hamna, ni ujanja tu wa mchungaji, anataka tumuombee. Kwani vibaya kumwombea mchungaji? Utakuwa ni mpungufu wa akili ukashindwa kumwombea kiongozi wako. Kiongozi wako amewekwa na Mungu akuongoze mahali. Na ili uweze kushinda vita yako lazima uitegemeze mikono ya Musa. Mimi simuombei, atajiombea mwenyewe, atajua mwenyewe, kwani mimi nimemuita? Huyo ni shetani amekujaza udhalimu. Kwa sababu kushinda kwako kuna mtegemea Musa. Joshua alikuwa mpiganaji mzuri sana, ila ili ashinde vita Joshua, ili ushinde vita Musa. Sasa unaweza kusema Musa ni nani? Musa ni nani? Musa si kitu, ila ana fimbo ya Mungu mkononi mwake. Ogopa mtu mwenye maelekezo amepewa na Mungu. Huyo huwezi kumshinda. Ana assignment. Mjumbe huwa hauawi. Jifunze hata kwenye mambo ya ulimwengu tu. Kwenye mambo ya ulimwengu ikitokea vita Tanzania hapa, waandishi wa habari hawaguswi, kwa sababu wanachukua taarifa wanazitoa ili watu wajue nini kinachoendelea. Na hao hao wanaopiganisha vita wanataka taarifa nazo zifike kwa adui zao ili waogope. Kwa hiyo mkimuua mwandishi wa habari, ina maana umefunga kupata habari. Mwisho wa siku unashindwa vita. Mjumbe huwa hauawi kwa sababu ana kitu amebeba, na ndio maana lazima umwombee. Maandiko yanasema hivi, kuhani mkuu hatakosa kitu cha kuwapa watu wake. Ina maana Mungu kuna kitu ameweka ndani ya kuhani kwa ajili ya watu. Unajua hata mimi ni kuhani. Sawa, hatukatai. Lakini makuhani wanatofautiana. Kuna kuhani kwa ajili ya vitu vingine, lakini kuna kuhani kwa ajili ya mission. Ili ukae, ili uende, kuna dira. Lazima Mungu ainue kiongozi. Lazima Mungu ainue mtu ambaye atatangulia njia. Lakini mna makusudi yenu, na anaweza kufanya vitu vyenu, na mmepakwa mafuta, mna Roho Mtakatifu, mna kila kitu, lakini kuna neno la kimamlaka Mungu hampi kila mtu. Ingekuwa hivyo ndugu yangu, kila mtu hapa angekuwa Musa. Sasa ni kutokujua wakati mwingine ndio kunawapelekea watu kuweza kuangalia hivyo. Kwa unamkuta mtu anasema mimi siwezi kuomba kwa sababu nimeomba sana, yani najua tu huyo ni mtu alishashindwa tayari. Kwa nini? Anahisi yeye alishaomba sana. Lakini angalia vitu vitatu: uombi vibaya, kwa tamaa zako. Hivi vyote vitatu vinakufanya ubaki kama jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia kesho tunaanza maombi ya kufunga na kuomba, na tutakuwa na wiki moja ambayo haijawahi kutokea duniani. Kuna vitu tutachonga mule ndani, ukitoka sio yule aliyeingia. Ukitoka keki ukiingiza ndani ya tanuru, ndani ya oven, inakuwa haina shape, inakuwa hata kama ungepewa uonje ule hailiki, ila ngoja itoke. Kila mtu anaikimbilia, naomba keki, kipande cha keki, hamjanilisha keki, nimeenda kwenye harusi yake keki hawajanipa. Yaani kwa kweli hawa wachoyo hawa, nimeenda kwenye birthday keki hawajanipa, keki hawajakupa. Yaani mtu roho inamtoka kwa sababu hajapewa keki. Kwa nini? Uangalie jinsi keki ilivyokuwa keki kweli kweli. Leo hii wewe unaonekana wa kawaida tu, hujapita kwenye oven. Wewe ni unga ngano uliotengenezwa wa keki ambao bado haujaokwa. Usikimbie kabla hujaokwa. Na ndio maana watu wakishadisainiwa tu kama keki, kuna mayai yamewekwa mule, kuna chumvi imewekwa mule, kuna sukari imewekwa mule, anasema hapa sasa mimi naweza, sasa mtaniambia nini? Sikiliza, bado hujaokwa. Subiri uokwe. Mwambie mwenzako subiri uokwe. Siku saba za kuokwa. Haleluya. Yaani kuna siku saba mbele yetu za kuokwa. Ukitoka kule ni mfanyabiashara heavy duty. Yaani mtu akikushika, mtu akikugonga anaumia Mwenyewe kwa jina la Yesu. Akikuloga anakufa mwenyewe kwa jina la Yesu. Akikutupia jini linagonga linamrudia yeye kwa jina la Yesu. Kuna wale ambao kama utakuwa umejifunga mkanda wako sawasawa, tukaingia pamoja, tukitoka, yeyote akichezea mtu biashara yako imekula kwake, akichezea afya yako imekula kwake, akigusa chochote ulichoingia nacho, na kila mmoja ingiza vitu vyako, tunaingia navyo, hatuviachi. Farao ana kawaida kusema nendeni wenyewe, acheni watoto, acheni vijana, acheni mifugo, acheni kondoo, acheni, hatuachi, naingia na vyote. Wanangu naingia nao, fedha naingia nazo, kondoo naingia nazo, kazi yangu naingia nayo, ujasiri wangu naingia nao. Nikitoka chochote cha kwangu kigusa unakufa. 2023 itakuwa ni 2023 isiyoguswa. Yaani hutaguswa, utakuwa na uso mkali, utakuwa na uso ambao watu wakikuona wanakimbia. Kwa nini? Wanakokimbia sio wote, lakini wale ambao wana nia mbaya juu yako. Siku 7 zitakuwa ni heavy duty. Ni siku 7 haswa ambazo mtu akitoka ni tofali ambalo ukiweka msumari unapinda. Hata msumari wa zege wenyewe ukiweka unakatika. Maana yake hugusiki tena, maana yake hauchezewi tena, maana yake hauguswi tena. Na ndiyo maombi yangu kwa Bwana, iwe hivyo kwetu, iwe hivyo kwako, iwe hivyo kwa watoto wako, iwe hivyo kwenye kazi yako na biashara yako. Hebu sema iwe hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza somo langu, lakini muda umeshaniishia. Acha niishie hapo. Tutaendelea kwenye mfungo. Tutaendelea kule kuelezea hiyo maana. Nataka nikuelezea maana ya kufunga. Hebu nimalizie kidogo maana ya kufunga, maana ya kufunga. Maana ya kufunga. Hebu sema maana ya kufunga. Sema maana ya kufunga. Kwanza, neno kufunga ni neno la Kiyunani. Limetokana neno la Kiyunani. Neno kufunga ni neno ambalo limetokana neno la Kiyunani, ambayo tafasiri yake hilo neno la Kiyunani ambalo limeleta hilo neno kufunga, tafasiri yake maana yake bila au hapana chochote. Maana yake neno kufunga ni kutokula au kunywa chochote. Ndiyo maana ya neno kufunga, kwamba unaposema nafunga, maana yake huli au hunywi chochote. Hiyo ndiyo maana ya kibibilia ya kufunga. Hauli, haunywi au haunywi chochote. Ndio maana utaona kuna mifano kwenye Biblia ya watu waliofunga. Unamwona Yesu alifunga siku 40 ila hakunywa. Ila hakula, sorry, ila hakula. Hakuwa anakula chakula. Biblia inasema hata alipotimiza zile siku 40 akaona njaa. Maana yake hakuwa anakula ila alikuwa anakunywa. Maana yake siku 40 za kutokula, anakunywa tu, anakunywa tu, anakunywa tu siku 40. Lakini pia utaona Esther, kitabu cha Esther ile sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema nendeni ukawakusanye Wayahudi wote mkafunge kwa ajili yangu, msile wala msinywe siku 3. Kwa hiyo kumbe neno kufunga maana yake ni kutokula au kutokunywa. Kwa hiyo inaweza kuwa yote mawili pamoja, kwamba sili na sinywi siku 3, hazizidi zaidi ya hapo. Usije ukaloga ukafungwa siku 7 kavu, tutakukuta mochwari. Sawa? Hiyo ni elimu tu ya kawaida. Ah, mchungaji, mbona Musa hakula wala hakunywa? Wewe ni Musa? Musa alikuwa na Bwana. Wewe una Bwana unaye dakika moja. Musa alikuwa na Bwana muda wote. Wewe kwa type yako Bwana wa kubipu. Una Bwana tu ukiwa kanisani, ukitoka hapa una Bwana mwingine.
Alafu tunasema sili wala sinywi siku 40 tunakuta mochwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya yeye alikula chakula maalum kikampeleka kwa nguvu ya chakula kile siku 40 mpaka akafika kwenye mlima unaitwa Horeb. Alikula chakula maalum na kunywa kinywaji maalum kikamfanya aende na nguvu ya chakula na maji hayo mpaka akafika. Sasa wewe usije ukasema ni Eliya, wewe sio Eliya. Majukumu ya Eliya sio ulionayo wewe. Kila mtu ana majukumu yake aliyopewa na Bwana. Lakini Danieli hakula chakula kitamu, maana yake hakula pudding, matunda wiki 3. Kwa hiyo ni aina fulani za mifungo ambazo zipo. Hiyo ni mifano ya watu waliofunga kwenye Biblia. Lakini matokeo ya kufunga ni vizuri uweze kujua kwamba jinsi ya kufunga kunavyoweza kuleta badiliko la mambo. Kufunga kunaweza kuleta mabadiliko ya mambo. Yaani kufunga kunaweza kuleta changes, mabadiliko ya mambo. Kuna mambo hayatabadilika kabisa usipofunga. Wanasema kitendo cha kufunga na kuomba kinaweza kuleta mageuzi au mabadiliko juu ya kile kilichokwisha amriwa rohoni. Kuna hukumu zilishatolewa rohoni, hukumu utakavyokuwa. Watu huwa wanafikiri mtu akivunjika mguu ndo amevunjika siku hiyo. Ilishaamriwa, hukumiwa rohoni kwamba utavunjika mguu. Kuna hukumu zilishatolewa rohoni. Mungu alikaa kikao mbinguni na malaika, anahukumu Ahabu afe, mambo yamharibikie, kwa sababu alikuwa na ugomvi na Mungu. Na jambo hilo hakuwa analijua Ahabu. Biblia inasema Ahabu akamuomba Yehoshafati rafiki yake, mfalme wa Yuda, naomba unisaidie twende vitani. Akamwambia, basi sikiliza, kama tunaenda vitani tuulize kwa Bwana. Wakaita manabii walikuwepo wale kina Sedekia, wakatoa unabii, wakamwambia kwea, kwea, kwea Ramoth Gileadi ukashinde. Yehoshafati akapima unabii, akasema sikiliza, mimi nina uzoefu. Unabii huu aliotoa huyu Sedekia huyu, sio zile nabii zile ambazo unajua kuna nabii nyingine, sikiliza, kuna nabii nyingine magumashi. Sasa inahitaji watu wakina Yehoshafati ambao wanaelewa magumashi ni ipi na ipi ni original. Sasa wewe hujui magumashi ni ipi, unaingia kingi tu, unabamizwa kule, fedha zinaondoka, unafilisiwa na kile ambacho umekiendea ukipata hujakipata. Unasema yani wachungaji wanakula sadaka zetu. Una uhakika tunakula sadaka zako? Si upuzi wako tu kuto kujua wewe umeamua kwenda kutoa sadaka zako kule na afu unatuunganisha wote. Achana mambo hayo wewe. Achana na mambo hayo, usiguse watumishi wa Bwana. Biblia inasema waziwazi, muamini Bwana utathibitika, waamini watumishi wake manabii utafanikiwa. Wako watumishi wa Bwana manabii ambao ukiwaamini lazima ufanikiwe. Nasema lazima ufanikiwe. Shetani sikudanganye kwa sababu ya maneno ya porojo za watu. Wao unajua, muwe makini na hao wachungaji wanaibuka siku hizi. Unajua, nisikiliza, ili ufanikiwe unamhitaji mchungaji, unamhitaji nabii, unamhitaji mtume, unamhitaji mwinjilisti, unamhitaji mwalimu. Sikiliza, huwezi kufanikiwa hivi hivi. Unajua mimi nitaenda peke yangu na muamini Yesu tu, utathibitika ila hufanikiwi. Na ndio maana kuna watu wamethibitika lakini fedha mfukoni hawana, chapaa hazipo, ila umethibitika.
Badilisha, ongeza, amini watumishi wa Bwana. Amini, siwaamini kabisa watumishi wa Mungu, siwaamini. Sikiliza, utakaa njaa. Waliowaamini watumishi wa Mungu walikula. Eliya alipoenda kwa mwanamke mjane akamwamini, na maandiko yanasema akampa mkate akala. Biblia inasema mwanamke yule hakulala njaa mpaka mvua ikaja katika nchi. Sikiliza, kuna namna utaomba mvua haitakuja, hutakula pata chakula, lakini chakula iko ndani ya nabii wa Bwana. Utakavyomtendea nabii, maandiko yanasema mtakapowatendea mmoja wa watumishi wangu mmenitendea mimi. Ampokee nabii, ingawa ni nabii atapata karama ya nabii. Unapompokea mtumishi wa Bwana kama mtumishi wa Bwana, kuna thawabu ya mtumishi wa Bwana inakuja kwenye kizazi chako, inakuja kwenye familia yako, inakuja kwa watoto wako. Na ndio maana Yesu alikuja kama mtumishi wa Bwana. Alipokuja Yerusalemu, maandiko yanasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana ukimpokea kuna uwezo unaupata. Nasema ukinipokea mtoni wa Bwana niliyetumwa asubuhi kwa ajili yako, kuna uwezo unapata, kuna nguvu unapata, kuna baraka unapata, kuna ushindi unapata. Asikudanganye mtu eti waachana watumishi wa Mungu, usiwaamini, waamini nusu nusu, imekula kwako. Ukiwaamini nusu nusu unapata nusu nusu, au usipate kabisa. Futa hayo maneno ya mtaani. Haya ni maneno yasiyo na maana, ni maneno ambayo watu walishalizwa kwa ujinga wao, wamelizwa wakabamizwa kwa sababu hawakujua. Lakini Jehoshafati aliposikiliza unabii huu akasema, sikiliza mfalme, kwa unabii huu hatuendi vitani, kwa unabii hatuendi, mtafute nabii mwingine ili atupe unabii. Maandiko yanasema ndipo akaitwa Mikaya. Alikuwapo Mikaya amechoka, amepauka. Yaani amepauka. Kuna watumishi wa Mungu ukiona wamepauka, ila wana Mungu. Kilichowapausha ni wewe, kwa sababu umekunja mkono wako. Sikiliza, jivunie wa kwako, mpambe wa kwako, mtengeneze wa kwako. Hata kama ulishawahi kuwatengeneza 10 wakakosea wote, mtengeneze huyu hatakosea. Maandiko yanasema akianguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya saba mtainuka tena. Nasema mara ya saba utapata kitu kilicho sahihi, maana namba 7 ni namba ya ukamilifu. Sikiliza, jifunze kumtengeneza wa kwako. Kuna vitu vya siri Mungu amevificha, utavipata kwenye maombi wala mara vipengine. Mungu ameweka ndani ya watumishi wake. Maandiko yanasema ukimpokea nabii, ingawa ni nabii, utapata thawabu ya nani? Ya nabii. Anasema ukimnywesha mtoto mchanga ingawa kikombe cha maji, umejipatia thawabu. Awapokee ninyi, amenipokea mimi, na anipokee mimi, amepokea baba yangu aliyenituma. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Alafu wewe unadanganywa na watu wasema hamna, achana nao watu wana nini nani watu sikiliza, hatufanye kazi. Kuna watu ambao Mungu amewatuma, wana sauti ya Mungu ndani yao, wana mahekima ya Mungu ndani yao, wana maelekezo ya kesho yako. Sikiliza, jaribu kuwaza, Joshua ana maelekezo ya wana wa Israeli waliokwama ng'ambo ya bahari, ng'ambo ya mto Yordani miaka 40 ili wavuke, wanamhitaji Joshua. Sasa wanasema Joshua tumeshamzoea. Joshua tu huyu tulikuwa naye, tunamfahamu, imekula kwako. Lakini Caleb, ingawa Joshua alikuwa naye, akasema sikiliza, Joshua ni mtumishi wa Bwana. Ingawa tulicheza naye, ingawa tulikuwa naye, tulituma wote kwa pamoja, tulipingwa wote kwa pamoja, lakini Joshua ni mtumishi wa Bwana. Na hakujisikia vibaya kwa sababu kwa nini Mungu asimchague mimi Caleb, anamchagua Joshua? Sikiliza, ungana na Joshua aliyechaguliwa tayari. Na maandiko yanasema Caleb alipoenda akapewa mji wa kwake peke yake. Kwa nini? Kwa sababu alimwamini Joshua mtumishi wa Bwana na akafanikiwa. Mafanikio unayo wewe utakapoamua kuamini watumishi wa Bwana. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba neema hii iwafikie watoto hawa wa nyumba hii ya Injili inayobadilisha, wale ambao mioyo yao inapenda kumpa Bwana. Ninaomba Mungu uchukue kile ambacho ndani ya mioyo yao kimekuwa ni kikwazo, ukichukue na ukiharibu katika jina la Yesu. Kile ambacho kimekuwa magonjwa katikati yao, kimekuwa laana katikati yao, kimekuwa uchafu katikati yao, kimekuwa mateso katikati yao, kichukue Bwana ukifi.